Kwa kuamua kuondokana na nyumba ambayo wenyewe wameamua kugawana fito ili nyumba ianguke. Kwa hiyo nianze hilo kumpongeza sana na kurudi kuja hapa nyumbani. CCM hoye! Mimi mwaka 2015 niliondoka nikachukua likizo inayoitwa sabatiko. Nimeenda huko wanakoita Ukawa, nikafanya utafiti, nimewajua mbinu zao zote, nimetengeneza mtandao ambao utatuwezesha CCM wakikutana leo, kesho tunapata, leo hii tunapata taarifa hizo. Kwa hiyo nimerudi mimi nyumbani kuja kujenga sasa, baada ya kupata mbinu mpya na kutengeneza mtandao imara wa kuhakikisha kwamba CCM popote tunashinda. CCM hoye! Lakini ndugu zangu, napenda niwaambie jambo moja la ukweli. Salum Mwalimu ni kijana ambaye namjua vizuri sana. Namjua vizuri sana. Ni kijana mwema, sina tatizo naye kama binadamu, sina tatizo naye. Tatizo ni moja tu. Hivi kule kwetu sisi ni wafugaji. Tukitaka kumjaribu kijana mtoto kama amekuwa anataka kwenda shule, tunamkabidhi kuchunga watoto wa mbuzi. Akishindwa, maana yake huwezi kumpeleka akachunga watoto wa ng'ombe wala kumkabidhi ng'ombe. Mheshimiwa Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu wa Chadema, amekabidhiwa jukumu la kulea, kuimarisha na kukijenga chama cha maendeleo na demokrasia kule Zanzibar. Kwenye jimbo lake hadi leo wanachama hawafiki 50. Alipata kura ngapi pale alipogombea ubunge? Sasa kama kungekuwa na wanachama kwenye jimbo lake, kwa nini asipate ushindi? Ameshindwa kujenga chama hicho kidogo kule Juni, anakuja Kinondoni kuja kutalii. Naomba niwatahadharishe wana Kinondoni, sina chuki na Salum Mwalimu, hana uwezo wa kuongoza, hawezi kuwa mwakilishi wenu. Lakini jambo lingine ndugu zangu, katiba ya Jamhuri ya Muungano inatuambia hivi, yako mambo ambayo tukitaka kuyaamua bungeni tunaketi kwa misingi ya kwamba tunatoka wapi. Kama unatoka Zanzibar, mnaketi na Wazanzibari wenzako. Kama mnatoka Tanzania bara, mnaketi na Watanzania bara wenzako. Kwa maana ya kwamba uamuzi unafanyika kwa kura za uwiano wa wale wanaotoka Tanzania bara na wale wanaotoka Zanzibar. Hivi tuna imani gani kwamba Salum Mwalimu kesho kutwa atakapokuwa bungeni linaamuliwa jambo lenye maslahi na kwa ajili ya wana Kinondoni, akwamba atatusaidia sisi kuweza kushinda jambo hilo? Hawezi. Hawezi, na msiwe na imani ya kwamba Salum Mwalimu atakuwa mwakilishi kwenu ninyi. Naomba niwape ushauri wana Kinondoni. Mimi naishi jimbo la Kawe, naishi kule Bahari Beach, jimbo la Kawe. Jimbo la Kawe nimeishi kwa zaidi ya miaka karibu miaka 20. Jimbo lile wakati linaongozwa na unawakilishwa na wana CCM lilikuwa na maendeleo. Alipoingia mwakilishi kutoka Chadema, hatujawahi kumuona kwenye mtaa wowote wala kuitisha mkutano wa kwamba anakuja kutusalimu. Na nikwambie, mtaa naoishi mimi, mvua ikinyesha hatutoki kwa sababu barabara inageuka kuwa mto.
Ukiangalia bungeni katika utaratibu ulivyokuwa ukifanywa na kusimamizi, akina ndugu yangu Bajaji hapa amekuwa yupo, wanazungumza, mnawafahamu vizuri hawa viongozi. Ni lini leo hii mje mniambie Salum Mwalimu ambaye anagombea kwa Chadema, tena hata kumzungumza na mkuza sana huyo ndugu yenu, kama hamumjui, ni kwamba kwanza kila fursa yeye anayoona inaweza ikampa ugali anatokea.
Alienda kwa Juni pale akagombea, akakosa fursa ile pale Zanzibar, akawadanganya yeye ni mkazi, akagombea Masauni akampiga chini, akapata kura 36. Akaona haitoshi, akaja akagombea ndani ya chama, akapewa naibu katibu mkuu Zanzibar. Wengine wamesema hapa hajafanya chochote Zanzibar, maisha yake Tarime na Dar es Salaam na maeneo mengine Morogoro. Ni Yahaya, hajulikani anaishi wapi. Juzi mmeona anampandisha mama yake kwenye jukwaa. Kwa nini asimpandishe mke wake na watoto tuone kweli huyu amekomaa?
Viva vijana, viva!
Tunahitaji watu ambao kama mmepata shida zenu, mna matatizo, mumfuate Mtulia, anafahamika. Amekuwa mmempa dhamana hiyo kwa miaka miwili, amefanya kazi, lakini angefanyaje kazi katika mazingira hayo? Kafi imegawanyika, kuna ofisi Zanzibar, kuna ofisi Dar es Salaam. Wakati huo huo huku Ukawa inavuta, Mbowe anavuta, anaeleza ya kwake. Ndugu zangu, nizungumze kwa sababu ya faida ya muda. Kama ni kuamini sura hizi za wanafiki, hatutafika popote. Ni kwa sababu watu wamepewa uwezo na midomo ya kuzungumza, mnawaona kwenye TV mnawaamini, lakini hawaaminiki hata kidogo. Mtulia alipokuwa amefika palikuwa pagumu sana, anatangatanga, anayumba huku na kule kwa sababu ya migogoro yao ndani ya chama ili waweze kupata manufaa. Ukiangalia tofauti kubwa iliyopo katika Chama cha Mapinduzi na vyama vya upinzani hususan Chadema, wakati Chadema wanawaza kupata nafasi za ubunge na kuongeza ruzuku, CCM inawaza vizazi na maendeleo ya wananchi. Eti kwamba Mtulia amenunuliwa, anasema Mtulia kwamba ni msaliti. Hivi ni nani msaliti kama yeye kuwa kwenye chama ambacho wanakiita cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kakaa kwa miaka 14, wakati kuna watu wengine ambao wanaziomba fursa hizo, wakiziomba na watafutia figisu. Nani msaliti kati ya yeye na huyu? Anayesaliti demokrasia ni nani? Yeye mwenyewe katika uongozi wake miaka 14 ameshindwa kuwa na ofisi hata ya chama, hata ya pale wamepanga pale. Kiongozi ambaye alipewa, mnamfahamu Mzee Sabodo, alitoa milioni 150 wananchi wachimbiwe visima, wakachukua wakaweka mfukoni wakatafuna. Hao hao watu leo wanasema eti uchaguzi kurudiwa ni gharama, serikali inapata hasara, sijui bilioni 1 na ngapi. Walipokuwa wanampokea Fisadi Nyalandu walishangilia kwamba wanaenda kushinda, CCM ikawapiga chali. Hao hao wanaosema uchaguzi ni gharama, leo hii wanashiriki kwenye huu uchaguzi, wanatumia zaidi ya milioni 300. Si hizo milioni 300 wangeahirisha uchaguzi wa Kazira kama Arumeru, hizo hizo milioni 300 wazilete Kijitonyama, watengeneze ile barabara inayotoka polisi kuja hapo, sio? Sio unafiki huo? Hawa Chadema mkiwachunguza kwa ukweli mtawaelewa. Mnataka kuuza nafasi hizi serious za kuwasaidia wananchi kwa watu wasiojulikana hawa. Ukiangalia moja juzi, mke wake ametoka kwenye vyombo vya habari analalamika, anasema yeye ndio wanalipa kodi ya nyumba. Uongo kweli?
Mimi nawaambia, mimi nimekuja kuambia mie mwanaume jinsia yangu na mwanaume vitendo. Ndio nimewaambia sasa watu wa Dar es Salaam. Hapa afe kipa afe beki tunatoboa tarehe 17. Na kaa ujipendi weka mbele ufanye fuje uone kudadadeki. Huyu Ngosha bwana hana mchezo. Ile ya kunyatanyata hakuna hapa. Watu wanasema tu wanafanya ukuta hapa, tukaambia fanya ukuta, CCM ina nyundo kudadeki. Tunapiga ukuta na nyundo. Upo. Kwa hiyo nataka niwasihi watu wa Dar es Salaam, hakuna sababu ya kutukanwa. Mtulia nyinyi mkasema eti Mtulia ana namba ya simu ya rais ya nini? Lowassa kaendaje Ikulu kama hana namba ya simu ya rais? Alimpataje rais? Jamani, msidanganywe na wale watu. Hawa watu hawana sera kwa sasa mpaka 2020. Kitabu kinachotekelezwa mabwana ni kitabu cha Chama cha Mapinduzi. Shekhe hawezi kuugua kanisani padri tukakuomba shehe kaendeshe ibada, haiwezekani. Lazima atafutwe mtu wa huko huko anayejua, na mtu wa huko ndo huyu Mtulia ameamua kuingia huko ili ayafanikishe. Mtu anataka kuwaletea wepesi. Mae kahama Lowassa na yeye kamfuata. Ametoka Lowassa kaja, kauli yake ya pili inayobadilika. Kasema sitotoka CCM, katoka. CCM sio mama yangu, katoka. Akasema oh, CCM tuiache, mimi siwezi. Mkuu wa mkoa wa Arusha akasema jamani, Lowassa ananiomba nimuunganishe na rais. Akatoka na waandishi wa habari. Mjinga huyu mtoto. Mimi niungane na rais na shida gani mimi? Juzi tena tukamuona Ikulu huyo ameshika maiti na ugonjwa wake wa kutetemeka. Rais anafanya kazi vizuri. Anafanya kazi vizuri, anahitaji kuungwa mkono, anajenga standard gauge, tumuunge mkono, analeta ajira kwa vijana, na mimi nimekuja kumtia moyo. Asanteni sana. Lowassa
Viva vijana, viva!
tulia wewe. Jioni tena, yani mimi nawaambia hivi, kama mkimfuatilia Lowassa, umfuatilie hatua kwa hatua, huwezi kumuunga mkono. Ana ndimi mbili kama za nyoka. Asubuhi yuko uwanja wa Barafu. CCM isichaguliwe, Mtulia ni msaliti, ni hovyo. Hovyo, Mtulia amehama chama. Hivi Mtulia ahame chama awe hovyo, alafu yeye alohama CCM hovyo mara ngapi? Hawa watu si watu wa kuwafata. Wamemuita kwenye kamati kuu ya Chadema wakambana. Hapo Lowassa bwana, unajua amesomea maigizo yule. Akamwambia, oh, niliitwa na rais, alienda kuniambia niingie CCM, nimekataa. Kombati ya mgambo anaenda mbele anarudi nyuma huyo. Na watu wengine ndio kamanda anakuja anashikiliwa huku na huku. Mimi nikasema haya maigizo kitu gani? Watu wamechoka. Nataka niwaambieni ukweli, kuna wazee wawili na mimi si Muislamu, naomba mniwie radhi, lakini huwa nasikiliza hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema ukilazimisha heshima kwa gharama kubwa utainunua dharau kwa bei rahisi. Lowassa na Sumaye sasa wananunua dharau kwa bei rahisi. Sumaye amekuwa waziri mkuu hapa miaka 10, aliwahi kufika hapa kwa maua? Anawajua nyie. Alikuwa anapita na ving'ora kule anakula upepo. Leo eti amekondeana na anakuja, ndugu zangu mlinde kula. Yeye amewahi kuzilinda. Wanakudanganyeni wale walipokuwa kwenye nafasi. Lowassa waziri mkuu, Sumaye waziri mkuu, Alimaua waliwahi kufika? Wanaijua shida zenu, wanazijua Kijitonyama. Wamejichokea tena, ndugu zangu mlinde kura, mlinde kura. Mimi kuwasikiliza watu wale. Kwa hiyo nawasihi sana, acheni maigizo. Sasa nawaambia hivi, mimi kuna mwimbo mmoja huwa nauangalia na ufananisha sana na Lowassa. Ameimba Bukuku unaitwa Mzee Tupa Tupa. Jamaa kaingia mbinguni kala upepo, baadaye wakamwambia twende kwa shetani. Kaenda kwa shetani kala upepo, baadaye geti likafungwa. Yaani Mzee Tupa Tupa na Lowassa hamna tofauti. Eti CCM kala maisha, anataka na Chadema kala maisha, hakuna. Geti limefungwa kuda dadeki. Ataishia huko.
Jua Chama cha Mapinduzi kina sera ya kujenga shule ya sekondari kwenye kila kata. Mbunge wangu akiwa kaka yangu Eliazar na meya wangu akiwa Salum Londa yuko pale. Palikuwa na heka heka kubwa ya kuhakikisha kila kata inajenga shule ya sekondari. Kata ya Kijitonyama mpaka mwaka 2005 ilikuwa haina shule ya sekondari. Kweli si kweli? Mimi na ndugu yangu Eliazar na kaka yangu Londa, wakati huo diwani Maruma alikuwa diwani wa kata ya Mikocheni, ndiyo tuliohamasisha ujenzi wa shule ya sekondari ya Salma Kikwete. Mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Diwani wenu rafiki yangu Ulole alikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hajawa diwani wakati huo. Sisi oye, tunawapa historia hawa waliokuja juzi, hawayajui haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika watu walionisumbua kupata shule ya sekondari ya Salma Kikwete, mmoja wapo alikuwa Ulole, rafiki yangu. Alikuwa hataki shule, anasema tuache uwanja watoto wacheze mpira na wale wa China wafuge nyoka. Mnakumbuka? Mkumbuka? Nyie mkuwepo hapo wakati huo? Mzee Mneke kama yupo hapa atakumbuka. Sisi viongozi kutoka Chama cha Mapinduzi, mie kama diwani, mwenyekiti Wa kamati ya maendeleo na mbunge wangu Idi Azan, tulipigana kuhakikisha tunajenga shule ya sekondari ya Salma Kikwete. Sasa nataka nimalizie hapo kwa sababu dakika zangu ni chache. Nataka nimalizie hapo tu. Kwa nini tuliweza kujenga shule ya sekondari Kijitonyama? Kwa sababu ya muunganiko wa network. Mtandao ulikuwa umefanya nini? Umekamilika. Diwani nilikuwa wa CCM, mbunge alikuwa wa CCM, rais alikuwa, na ndio maana zoezi la kujenga Salma Kikwete ambayo leo hata watoto wote wa katika kata nzima Kijitonyama wanasoma Salma Kikwete, kwa sababu tulikuwa na muunganiko wa sera za aina moja. Bahati mbaya sana, dakika ni chache sana, lakini haya ndio maeneo ya nyumbani. Rafiki yangu mzee Ulole kama yupo hapa ananisikia atakumbuka. Tunasema haya kwa sababu tunawaomba, na mimi nawaomba, ni muda mrefu sana hamjaniona kwenye majukwaa kwa sababu sikuwa na sababu ya kusema. Leo ndugu zangu wa Alimaua, nimekuja kuwaambia, mimi nawaomba, mimi ni mkazi wa Kinondoni, naomba mtupe Mtulia. Yaani mtupe Mtulia kwa sababu moja kubwa tu, anayo lugha ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais, anayo lugha ya kuzungumza na mawaziri, anayo lugha ya kuzungumza na mawaziri wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, katika hali ya kawaida kabisa, leo mimi niwe diwani wa chama kingine, niwe mbunge wa chama kingine, na kwenda kumuona Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Waziri sijui wa barabara, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, hata nisikiliza lugha.
Tu Dar es Salaam haina mwenyewe. Nawaambia matatizo yatakuwa na mwenyewe, lakini Dar es Salaam haitakuwa na mwenyewe. Mtapata matatizo, mtu wa kutatua mtamkosa. Mtapata shida, mtu wa kuzisimamia mtamkosa. Sasa nawasihi sana watu wa Dar es Salaam, kwenye jambo hili tusipigane, tusigombane, twende kwa hoja. Hata mnapokaa kwenye vijiwe, bishaneni kwa hoja. Hapo jamani, hivi kwa nini tumpe Mtulia? Sasa Mtulia bwana anaenda kwenye chama ambacho ndicho kinachofanya kazi, ndio daktari anayetibu sasa. Hatuwezi kusubiri daktari aliyoko masomoni, watu wanaumwa.
Nimesimama hapa.
Wangapi watampa kura Mtulia? Asanteni sana, tunawapenda na watoto wangu wote wanawasalimia. Tunaomba kura zenu.
Mwanaume suzuri, mwanaume sunene, mwanaume swembamba. Humphrey Polepole, mwenezi taifa, waambie waeleze, hatununui watu wala hatukodishi.
Mkono juu. Nani atampa kura Mtulia? Ndugu zangu, kabla sijampa Mheshimiwa Mtulia Mike aombe kura yeye mwenyewe, nataka niwaambie ni kitu kimoja cha mwisho. Ndugu zangu, mnaweza kupenda CCM mpaka mkapindukia. Mnaweza kumpenda Mtulia mpaka mkapindukia. Lakini siku ya tarehe 17, si ndio? Kama hamkutoka mkaenda kupiga kura, mtakuwa kwanza hamkujitendea haki, hamkutendea haki wilaya yenu na hamkutendea haki watoto wenu katika miaka miwili na nusu inayokuja.
Kiume kulinunulia maandazi, atakuwa anafanya kazi, anapata mshahara na kilo ya mchele atakuletea. CCM oye! Lakini ajira si kwa wote, kuna wengine wanataka kujiajiri. Hapa tuna kijiwe chetu cha bodaboda, kuna vijiwe vingi vinafanana hivi vya bodaboda, lakini hivi vijiwe havitambuliki. Hakuna anayekijua kijiwe hiki namba ngapi, kina bodaboda ngapi, nani anawajibika. Tunakwenda kuhakikisha tunaleta mfumo mzuri wa kuvitambua vituo vyote vya bodaboda na kuhakikisha vituo vyote vinasajiliwa. Lakini tunawaambia polisi, hawa vijana wamejiajiri, hawa vijana wa Wasibugudhiwe, hawa si watuhumiwa, hawa si majambazi. Tunakwenda kupiga marufuku bodaboda kuwa gari la mshahara. Akamatwa anapofanya makosa ya kisheria, asibambikiwe kesi. CCM oye! Tunakwenda kuleta mabadiliko. Akina mama mpo? Akina mama safi! Nani kama mwanamke? Nani kama mama? Akina mama wana shida ya mikopo. Niwaulize, mikopo ile inayotolewa manispaa nyinyi mmepata? Hizi kwa sababu mimi ni mwenzenu. Na ndugu zangu niwaambie, suala la uwakilishi, suala la ubunge lazima uwe ni utashi, lazima mbunge aguswe na matatizo yenu, lazima mbunge aguswe na shida zenu. Mpaka leo wanadhani Mto Ng'ombe tutaendelea kuvuka kwa magogo ya mnazi, au Mto Ng'ombe tutaendelea kuvuka kwa miti ya stimu kisha tunapanga mbao. Hapana. Baada ya ujenzi wa pesa zilizotolewa na DMDP zaidi ya bilioni 600, mto utajengwa vizuri na kila penye kivuko kitakuwa kivuko cha uhakika. Niwahakikishie ndugu zangu, kuanzia Magomeni kwa Suna mpaka Sinza Kijiweni, kote ulikopita mto wetu madaraja yatakuwa mazuri ya uhakika. Ndugu zangu, niwaambie, serikali yenu, jimbo letu la Kinondoni na manispaa yetu, barabara ile pale kwa Manjunju, Chama kwenda kwa Manjunju, imeshalipwa fidia na ujenzi unaanza wakati wowote. Niwaambie ndugu zangu, mto wetu huu hapa katika bwawa letu la Kijitonyama nao utajengwa. Haya yote yanafanyika kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa watu wa jimbo letu la Kinondoni. Ndugu zangu, niwaambie, Kijitonyama tuna matatizo barabara yetu ya Kachube. Hii ni barabara inakwenda kujengwa siku zijazo. Rudisha Maulidi Mtulia akasimamia ujenzi wa barabara ya Kachube. Rudisha Maulidi Mtulia akajenge barabara ya Mabatini. CCM oye! Ndugu zangu niwaambie, tuna matatizo. Tuna tatizo la ajira. Vijana